Mabaya, Mungu atageuza leo, kwako yatakuwa mema, kwake yatakuwa mabaya kwa jina la Yesu. Kila aliyekulaani anaenda kulaaniwa mwenyewe kwa jina la Yesu aliye hai. Waliokuandalia mitego ili ufe, hiyo mitego itaenda kuwanyonga wenyewe kwa jina la Yesu. Ongeza tena makofi mazuri kwa Yesu. Kitabu hicho cha Samueli wa pili 18 na ule mstari wa 9 hadi wa 10 hivi. Na kwa bahati Absalom akakutana na watumishi wa Daudi, naye Absalom alikuwa amepanda nyumbu wake, na yule nyumbu akapita chini ya matawi manene ya mwaroni mkubwa, hata kichwa chake kikakwama katika mwaroni huo, akanyakuliwa juu kati ya mbingu na nchi, na yule nyumbu aliyekuwa chini yake akaenda mbele. Mstari wa 10. Basi mtu mmoja akaona hayo, akaenda akamwambia Yoabu akasema, tazama, mimi nilimwona Absalom ametundikwa kwa mwaroni. Naye Yoabu akamwambia mtu yule aliyempasha habari, je, wewe umeona haya? Mbona basi hukumpiga hata nchi papo hapo? Nami ningalikupa fedha 10 na mshipi. Absalom baada ya kufanya vita, Mungu akawa anaangalia kwamba Absalom anatumia watu ili wakamuue Daudi mtumishi wangu niliyempaka mafuta kwenye madhabahu. Mungu akasema sasa hapa nasubiria majira, nasubiria wakati wa kumwaibisha Absalom ili aweze kuuawa mwenyewe. Wakati wameingia vitani, Daudi ametulia kwenye kiti chake, akatuma vijana, ingieni vitani. Absalom akakutana nao huku akiwa amepanda nyumbu, wanaendelea kupambana kwenye vita. Sasa wakati anakimbia anataka kumuua Daudi, akapita kwenye mti mmoja wa mwaroni. Angalia Mungu alivyokuwa ajabu. Ule mti ulikuwa juu sana, lakini ulishushwa ukaweka kwenye saizi ya shingo ya Absalom, kwamba huyu akipita hapa shingo niondoke nayo. Akashusha mti ukashuka ukawa saizi ya shingo ya Absalom. Na Mungu akasema huyu mnyama hana shida, sina mpango naye na mnyama. Huyu mnyama ametumiwa tu, nataka huyu anayewinda uhai wa mtumishi wangu. Wakati anaendelea kutembea, Biblia inasema ule mti ukakata ile shingo, kichwa kikawa kule kiwiliwili kwa maajabu, kikaanza kuning'inia. Mtumishi wa Daudi akaenda kumwambia Yoabu kama kamanda mkuu wa jeshi, anasema yani, wakati tunaendelea na vita, nilikuwa nasogea nataka nimkaribie Absalom, nikashangaa ananing'inia kwenye mti. Huyu aliyekuwa na uhai wako wewe umefichwa na Mungu. Wakati adui anawinda uhai wako ili auangamize, hajajua ya kwamba Mungu ameandaa mitambo, ameandaa mazingira ya kuwanyonga, ameandaa mazingira ya kuwatumika. Absalom bila kujua akawa anamwinda mchungaji Mkwama ili aweze kuondoa roho yake. Akaandaa sumu, akaandaa mipango mibaya, akaandaa sindano za kifo, lakini hakujua kama analindwa na Bwana. Muda si muda, Bwana akaachilia mapigo kabla hajaingia kwenye vita, akanyanyuliwa na ule mtu, kichwa kikakaa pembeni, akaanza kuning'inia. Watu wakasema vita imeisha, mtumishi wa Mungu ametulia nyumbani, lakini maadui wameshakufa. Leo ninaombea ya kwamba maisha yako wewe, kuna watu wanakuinda hata kama hujawajua, lakini yuko Mungu aliye hai aliyenituma asubuhi ya leo, anayeniambia ya kwamba uhai wako wewe hautachukuliwa na wachawi, hata kama wameandaa mipango, mwanangu hautakufa wewe. Hata kama wameandaa mikakati, mwanangu hautakufa wewe. Ninaye Mungu aliyetupigania, aliyempigania Daudi na wewe atakupigania, aliyempigania Daudi na wewe atakupigania, aliyemuua Absalomu na maadui zako atakufa. Leo wanatundikwa, leo wanachanjwa shingo, leo wananing'inizwa. Mungu ameniambia asubuhi ya leo tukawaning'inize maadui wote kwa jina la Yesu. Ongeza tena makofi mazuri kwa Yesu. Kuna watu hawajajua ulinzi ulionao. Kuna watu wanakuchukulia simple. Kuna watu wakikuangalia alitulia kimya, anamwacha mtoto afanye vita, anamwacha jirani yake afanye.
Kama kuna kibano kinakuja juu ya adui, yamkini hata wewe wako ndugu zako wanawinda wakuue, wanawinda waue watoto wako, wanawinda waue uzao wako, lakini nakupa habari njema asubuhi ya leo ya kwamba mwanangu, usiogope mitego yao hiyo walioiandaa, itawanasa wenyewe, watatundikwa wenyewe. Walitegesha mitego akina Absalomu wakafa wenyewe, na hata asubuhi ya leo walioweka mitego kwako wanaenda kufa wenyewe kwa jina la Yesu. Wawe ni wachawi kwenye familia watakufa wenyewe, wawe ni waganga watakufa wenyewe. Mungu amenipa ujumbe ya kwamba waambie watu wa Kiponza ya kwamba uhai wao nimeshikilia mimi, wala wasiogope chochote, wala wasiogope mizimu, wala wasiogope uganga. Uhai ninao mimi, na kama uhai ninao mimi, hakuna wa kuwanyang'anya, hakuna wa kuwapokonya, hakuna wa kuwanyang'anya. Hautanyang'anya uhai wako. Yesu ameushikilia, Bwana ameushikilia, Bwana ameushikilia. Nataka niongee na wewe, ondoa hofu ndani ya moyo wako. Leo yuko Bwana, leo yuko Mfalme, leo yuko Yesu aliyeshikilia uhai wako. Aliingia gharama, akapigiliwa pale msalabani, akasema, mwanangu Alexi, hautakufa na waganga, hata wakaenda kutambika hawataweza kukuua. Leo niko hapa, waganga wataniweza. Kabla ya kuniua mimi, wanaanza kufa wao. Kabla ya kuua familia yangu, wanaanza kufa wao. Itakuwa kwako kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisikie shangwe za washindi, nisikie vigelegele vya washindi, nisikie vigelegele vya wana wa Mungu hapa. Ongeza tena makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Yaani imeshakula kwao. Waliosema tutakufa kesho wanaanza kutangulia wao. Bwana ananiambia asubuhi ya leo, Zaburi 103 mstari wa 4 anasema, mwanangu Mkwama, na ukomboa uhai wako na kaburi. Badala ya kuingia kaburini wewe, wataingia maadui hao. Huu ni mwaka wa kuzika wachawi, huu ni mwaka wa kuzika waganga. Wataenda kuzikwa kwa jina la Yesu. Waliokuloga wataenda kufa, waliochezea familia yako wanaenda kufa, waliochezea uzao wako wanaenda kufa. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Kama unaelewa, ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Yako leo Mungu anainua maisha yako. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Yesu ainue maisha yako. Yesu ainue familia yako. Yesu ainue ndoa yako. Yesu ainue kazi yako. Yesu ainue watoto wako. Kazi yako haitakufa, familia yako haitakufa, mume wako hatakufa. Hata kama amelazwa hawezi kupumua, Mungu anaenda kumkomboa. Hata kama hawezi kuongea, ataongea kwa jina la Yesu. Hawa hawana adabu, lazima tuonyeshe adabu leo. Sema watundikwe kwa jina la Yesu.